Ili kuwa wa kwanza kupata updates zetu, usisahau kusubscribe.
Ndio.
Ulitegemea kuonyesha Watanzania nini? Kwa nini watu hawana una kolabo kwa ajili ya ladha tofauti tofauti na nini? Nini ambacho tutarajia Watanzania wakione kutoka kwako?
Ambacho kilikuwa ni changamoto wakati wa utayarishaji wa hiyo EP ya Swahili Dinner ni kwamba nimejikuta nipo kwenye jamii ya kigeni ughaibuni. Kule tamaduni ya Kiswahili haipo mzee wangu, ila ingelikuwa kwamba nipo Tanzania, nina imani kabisa kwamba hii EP ingekuwa na washiriki wengi, wasanii wa kutoka Tanzania wengi, lakini nikimweka Mjerumani sasa au nikawajaza Wajerumani wanne, mzee wangu huyo haitakuwa Swahili Dinner, hapo utawekewa baga na ugali, ila mimi nataka kisamvu kile.
Okay, sawa. Jana tulivyotoka hapa, zile content zetu tukaenda kuzipandisha. Mimi nikawa nasoma comment za Wabongo.
Ndio.
Moja akauliza sisi kama Watanzania waga tunapenda kuona ngoma zetu zina trend mbele, wafanye labda media tour Nigeria wapi.
Ndio.
Kwa nini umekuja Bongo? Na tunajua mziki huko Marekani, huko mataifa mbali huko. Kwa nini usiende kufanyia mziki wewe mkubwa kwa mataifa mengine ili Swahili endelee kushika hatamu? Umerudi tena Tanzania, sehemu ambayo Kiswahili kimezaliwa. Ni sasa unachota maji unaenda kumwagia baharini, mtu anavyotoa maoni yake. Hebu mjibu basi.
Kwa kujibu, nipo kwa sasa ninaishi Ujerumani na kazi zangu nizifanyia kule. Nimefanya tour, Europe tour nikiwa Croatia, Bosnia, France, Italy, Switzerland na Austria. Sasa kurudi kwangu nyumbani, kifupi mzee wangu mimi ni mzalendo bwana. Wengi wanaweza kachikichia, sisemi kwamba ni vibaya, lakini mimi hapa ni nyumbani. Mziki wangu mimi umezaliwa hapa nyumbani. Nilianza kufanya mziki miaka ya nyuma 2008, 2010, nikarekodi wimbo wangu wa kwanza na safari yangu ilianzia pale. Kwa hiyo mimi kurudi hapa ni kuleta kile kitu tena nyumbani, kwa sababu nina imani kabisa wanastahili, ni haki yao Watanzania kupata Swahili Dinner.
Okay. Sawa. Najua umetuletea kitu kizuri sana na ingawa hatujaisikiliza EP kwa sababu najua kuna surprise.
Ndio.
Nani ambao unatarajia kufanya naye collab before ya wewe kutoka hapa kwenda Ujerumani? Kutoka Bongo, nitajie wasanii hata wawili au watatu kutoka Bongo.
Ase nitakutajia wasanii wawili. Nitamtaja G Nako, G Warawara na nitamtaja Sarafina.
Je, Warawara. Sarafina, dada.
Ndio. Ndio.
Okay. Why?
Na kwa nini wamekuwa wao?
Kwa sababu ni wasanii ambao nimewafuatilia kwa karibu hata nikiwa Ujerumani. Sarafina got talent. She's a good singer. A very good vocalist. Gwaragwara yule ni mnyama, mzee wa melody, ana vibe nyingi sana. Yes, very.
Sawa.
Pia katika EP yako unaweza ukatuambia nyimbo ambazo zipo katika EP yako ni za miondoko aina gani?
Hiyo ni miondoko ya Afro hip hop. Nikisema Afro hip hop inamaanisha kuna tamaduni ya hip hop, maana wengi wanajua kwamba hip hop ni muziki, lakini hip hop ni tamaduni, alafu muziki upo ndani ya hip hop. Ile Afro inabeba African culture. Kwa hiyo kuna African music ndani yake. Kwa hiyo utapata ladha za bongo flavor, ladha za reggae kidogo, utapata Afrobeat kidogo, utapata pop kidogo.
Okay, sawa. Bwana, tuonyeshe ladha kidogo. Pige trap moja ya hatari hapa kidogo hapa.
What I'm saying is so real. It's the heebie-jeebies in my body is what I feel. It's not just one thing about you. I have my more fire, pulse charging, connect wire. Oh yeah, shorty, you fine. A day looking good, more than I can define. Sema nami one time, yeah. Sema nami two times, baby. Zidisha vionjo humo ndipo ndani mikuno. We, njoni mpate bwana.
Bana, umetisha sana, umetisha sana. Sasa Bana Lukingo, tunahitaji kufahamu katika EP yako kuna collab ambazo umezifanya, si ndio?
Ndio.
Collab zote ulizofanya ni za au wahusika ni wa Tanzania au nje ya Tanzania?
Nimefanya na dada anaitwa Mutia kutoka Ufilipino.
Na mwingine?
Ni collab moja ambayo nimefanya kwenye EP.
Katika EP kuna nyimbo ngapi?
Kuna nyimbo 6.
Safi. Katika EP kuna nyimbo 6. E bana, toka sanaa yako umeanza mpaka hivi sasa una muda gani?
Ni miaka takriban zaidi ya 15.
15.
Ndio.
Umefanikiwa kutoa album ngapi au EP ngapi au single ngapi?
Mpaka dakika hii nina single zinazozidi 13 na EP 2.
Tunafahamu katika sanaa au kitu chochote ambacho unafanya lazima kuwe na mtu ambao unawishi kuwa kama yeye au ufikie yeye alipo au uwe zaidi ya yeye. Kwa upande wako ni nani anaweza kawa role model wako wewe?
Sasa ni ngumu sana kujibu.
Kwa nini?
I'm very different kwa sababu ninaamini muziki ninao create mimi, hakuna msanii mwingine ana create muziki kama wangu. Ila ni wazi kwamba kuna wasanii wengi wazuri wako katika haya mashina ya muziki huu, hip hop, Afrobeat, Kama Burna Boy wanafanya ladha nzuri. Unajua, unaposikiliza miziki mingi sana huko ulimwenguni, unakuwa unapata watu fulani ambao wana vionjo fulani wanakuinspire, iwe ni creation, iwe composition ya midundo, iwe ni flow. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwaga ni inspiring kwa wasanii kama sisi.
E bana, wafuatiliaji wa Smart Online TV wanahitaji kufahamu vingi kutoka kwako. Sasa tunaomba uwaambie kitu ambacho wewe unacho na unadhani bado hakijawafikia wao, kitu gani na unahitaji wajue kutoka kwako?
Sasa kitu ambacho nahitaji niwaambie ni kwamba creation hii ya Swahili Dinner hii ni EP, lakini kuna Swahili Dinner event ambayo hiyo sasa itakuwa inaleta package kama hizi za Kiswahili, yani muziki wa Kiswahili kutoka kwa wasanii mbalimbali, sio kutoka kwa D Ukingo tu. Hivyo wategemee miezi inayokuja event kama hizi ziwe nyingi nyingi.
Katika EP kuna nyimbo ngapi?
Kuna nyimbo 6.
E bana, huu ni Dukingo na kutoka Swahili Dinner, nami ni Young Presenter kutoka Smart Online TV. Tuna mengi ambayo yanakuja kutoka kwake na leo ni siku ambayo tunatambulisha EP yake. Karibuni sana, usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa mambo mengine yafuatayo.